To buy Yaka units. Airtel Money. Simple, secure, borderless.
Ni tarehe 11 mwezi wa Oktoba mwaka 2021. Naitwa Bella Masangano na kukaribisha katika taarifa hii ya habari, ambapo kwa hivi sasa kabla sijaanza na kuletea muktasari wa habari. Mheshimiwa Janet Museveni ahimiza elimu ya ICT kwa wasichana. Mvua ya barafu yaharibu mazao wilayani Kagadi. Mazungumzo kati ya maafisa wa Taliban na Marekani yafanyika Doha. Waziri wa Elimu na Michezo nchini Mheshimiwa Janet Museveni amewataka maafisa kutoka Wizara ya Jinsia, Elimu pamoja na asasi za kiraia na serikali za mitaa kupeleleza upya vyanzo vya familia mbalimbali kushindwa kuwalinda watoto hasa wa kike. Kulingana na Mheshimiwa Janet Museveni, wasichana wengi wametumbukia kwenye changamoto mbalimbali wakati wa utekelezaji wa agizo la kutotoka nyumbani, yani lockdown, kudhibiti kuenea kwa COVID-19. Tunayo taarifa zaidi. Mheshimiwa Janet Museveni alitoa agizo hilo wakati wa maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani, ambapo maadhimisho hayo yalifanyika katika uwanja mdogo wa kutua ndege wa Kololo mjini Kampala. Bi Janet anasema kwamba familia ina jukumu kubwa katika kuhamasisha matumizi sahihi ya teknolojia ya dijitali kwa mtoto wa kike kusuluhisha masuala mengi, pamoja na kwamba matumizi hayo yana changamoto yake.
As parents and the entire community, we look on helplessly as we neglect our responsibility and allow early pregnancies and marriages, incest and defilement to thrive before our very eyes. Then how on earth can we even begin to talk about the digital revolution? Knowing very well that the digital revolution has its own challenges. And this is where children need help most. Yes.
Kuhusu swala la matumizi ya teknolojia ya kidijitali kwa wasichana na wanawake, Mheshimiwa Janet anasema kwamba serikali imeshaunda sheria kuepusha matumizi mabaya ya mtandao wa intaneti.
Accordingly, Uganda's Vision 2040 identifies ICT among the key fundamentals as well as an opportunity to spur our transformation into a modern and prosperous country. It is clear from the above that the policy and legal framework for ICT penetration has properly been laid by government. Our investment as government in the next 4 years include addressing the problem of limited network coverage, So as to increase ICT penetration.
Wasichana nchini wameitaka serikali kuitikia wito wao wa kuwaunga mkono katika ushiriki jumuishi kwenye masuala ya matumizi ya teknolojia ya dijitali. Mmoja wa njia za kuwaunga mkono ikiwa ni kufanya hamasa kuhusu elimu ya ICT kwa wasichana na wanawake. Kulingana na asasi za kiraia, asilimia 80 ya vijana waishio maeneo ya vijijini wanapata ugumu kupata elimu kwenye mtandao kutokana na wao kutokuwa na uelewa wa kutumia mtandao. Vijana hao wanataka serikali ihimize ufundishaji wa elimu ya matumizi ya teknolojia ya dijitali mashuleni.
Ensure that we take part in ICT lessons at school to improve on our digital skills. Reporting cases of online cyberbullying.
One of the girls shared with us that she or her family is unable to pay for data to access learning online. Worried that their private information may be leaked online and make them vulnerable to insults and attacks.
Waziri wa Jinsia, Kazi na Maendeleo ya Kijamii, Mheshimiwa Betty Amongi amepania kubadilisha fikra potofu katika jamii kwamba wasichana hawawezi kusoma masuala ya teknolojia.
We shall focus our energies to mindset change, to target parents, teachers, traditional and cultural leaders, to change the cultural norms, tradition, and other aspects of society which presupposes and reinforces the notion that girls cannot study sciences, technology, engineering, mathematics.
Wizara hiyo imezindua kampeni ya Multimedia Campaign inayolenga kuendeleza na kulinda maslahi ya wasichana na watoto wa kiume nchini.
Everyone is responsible. All our children will have a good and brilliant future.
Maadhimisho ya kitaifa ya siku ya mtoto wa kike duniani yamefanyika kwa kauli mbiu kizazi cha dijitali, kizazi chetu. Washukiwa watatu wa mauaji ya aliyekuwa mwenyekiti wa NRM wa wilaya ya Ntoroko, Kabagambe Ahebwa Japheth, wamefunguliwa mashtaka mbele ya Luteni Jenerali Andrew Gutti na kurudishwa rumande gerezani Kitalya. Watatu hao walifikishwa kwenye mahakama ya kijeshi ya Makindye leo na watatu hao wamekana kuhusika katika mauaji hayo. Waliofikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi iliyoko Makindye ni Aleluya Barnabas, Aimbisibwe Deus na Mutumba Habat. Wakiwa mahakamani hapo, washukiwa watatu hao walifunguliwa mashtaka manne ya mauaji, utekaji nyara kwa lengo la kuua, mauaji kwa kutumia silaha na umiliki wa silaha kinyume cha sheria. Washukiwa wote hao waliyakana mashtaka.
On or around the second day of September 2021, at around 1600 hours, while at Fort Portal Tourism City in Kabarole District, kidnapped Kabagambe Ahebwa Jesper with intent to murder the said Kabagambe Ahebwa Jesper.
Baada ya kufunguliwa mashtaka, Meja Emi Echaruhanga, mwendesha mashtaka, aliarifu mahakama kwamba upelelezi haujakamilika na kuiomba mahakama kuongeza muda kuruhusu ushahidi kukusanywa. Kulingana na mashtaka, tarehe 2 mwezi Septemba mwaka huu, wakiwa eneo la Fort Portal Tourism City, washukiwa watatu hao walimteka nyara na kumuua mwenyekiti wa NRM wa wilaya ya Ntoroko, Ahebwa Japheth. Kulingana na mashahidi na ripoti kutoka polisi, mwili wa marehemu uligunduliwa ukiwa kwenye eneo moja la Kinamasi wilayani Ibanda tarehe 4 Septemba mwaka huu, kitendo kilichopelekea watatu hao kukamatwa. Usikilizaji wa kesi hiyo utarejea tarehe mosi Novemba mwaka 2021.
A resident of Soki Village, Kibito Sub-County in Fort Portal District.
Kampuni ya simu za mkononi ya MTN ambayo ni mmiliki mkubwa wa hisa kwenye kampuni ya MTN International inatoa asilimia 20 ya hisa zake kwa jamii kwa thamani ya shilingi 200 kwa kila hisa. Tunayo taarifa zaidi.
Kwa wale ambao wangependa kununua mgao wa hisa hizo, wanaweza kuandika barua ya maombi kupitia tovuti ya ubadilishanaji wa hisa ya Uganda Securities Exchange.
MTN Uganda, we are investing more than $300 million in the next 3 years, which will mainly go through the expansion of our network. We are adding a few, almost 1,000 new sites in the next few years. Also to fulfill, of course, our obligations of the NTO, where we have obligation. The same way that the listing was an obligation of our new license, we have other obligations, one of them being nationwide 90% landmass coverage.
Kwingineko, shirika la sekta binafsi PSFU linashirikiana na shirika la takwimu nchini Uganda National Bureau of Standards katika kuelimisha umma na sekta binafsi kuhusu umuhimu wa kuwa na bidhaa zenye viwango bora.
The support we have extended to UNBS is about 2.5 billion shillings, and this is going to be used, it has been used in buying the equipment that you have seen, but also it's helping them to educate consumers and educate the private sector about the need and advantages of having standards.
Kama sehemu ya shirika la Mastercard Foundation, shirika hilo la takwimu nchini limepokea msaada wa vyuma vya kuliwezesha kuthibitisha ubora wa mazao ya kilimo kote nchini.
You should focus on selling beyond Uganda, beyond Africa, and therefore the high time you start implementing these standards, the better for you.
Dennis Goa, UBC Habari.
Shukran sana Dennis Goa kwa taarifa hiyo. Na zaidi ya wakulima 3,000 kutoka vijiji 8 vya tarafa ndogo ya Bwikara wilayani Kagadi wanaomba kusaidiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, hasa idara ya misaada baada ya majanga. Hii ni baada ya mali na mazao yao kuharibiwa na mvua ya barafu. Afisa wa uzalishaji wilayani humo Dr. Moses Amanya amevitaja vijiji hivyo kuwa Kichwamba, Lusaka, Rugara, Ngoma, Karambi, Matuntu, Kisura na Halibaki. Mwenyekiti wa mitaa wa ngazi ya tatu ya LC3 kwenye tarafa hiyo, Godard Tumwebaze, anasema kwamba ekari za mahindi, miwa, kahawa na maharage vimeharibiwa na mvua hiyo iliyoambatana na upepo mkali. Wakulima hao wanasema kwamba waliutumia vyema muda wao wa lockdown kwa kujishughulisha na kilimo, ila sasa wameambulia patupu. Na hivi sasa tupate matangazo machache kutoka studio.
Get vaccinated today so we can get closer to the normal way of life. Ekya COVID-19 kijja kuggwa.
It's no secret that ICT makes learning easy.
The strides made in our field could not be possible without it.
And now we can watch our favorite show.
Ah, my radio is my best friend.
UCC provides an enabling regulatory environment and policy guidance for healthy competition. We also facilitate ease of doing business in the communications sector through licensing, standardization, spectrum management, tariff regulation, rural communication development, and consumer empowerment. An informed consumer is an empowered consumer. UCC supports local content and innovations, driving the development of a robust communication sector in Uganda is Uganda Communications Commission.
Katika habari ya kimataifa, Marekani imesema mazungumzo ya kwanza ya ana kwa ana kati ya maafisa waandamizi wa nchi hiyo na maafisa wa kundi la Taliban tangu kundi hilo lilipochukua madaraka nchini Afghanistan yalikuwa ya ufanisi na yaliyofuata utaratibu. Aidha, Marekani imebaini kwamba imesisitiza kwenye mazungumzo hayo kwamba Taliban watahukumiwa kwa vitendo vyao na sio kwa kauli zao. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price amesema ujumbe wa nchi hiyo ulioshiriki kwenye mazungumzo mjini Doha, Qatar, ulijikita kwenye masuala ya usalama na wasiwasi kuhusu ugaidi pamoja na hatua ya kuondoka salama nchini Afghanistan. Utabiri wa hali ya hewa.
Ninakaribisha tena, huyu ni muda mwenyewe wa utabiri wa hewa kutoka mamlaka la kitaifa ya utabiri wa hewa pamoja na television UBC, na mimi Makumbi Obadi mtangazaji wako wa hali la hewa la leo. Hali wa masimu za kwenye nchi yetu inda kuonekana kuwa la mvua kunyesha pamoja na radi. Ripoti tulikuwa nayo muda asubuhi ilikuwa la mvua kunyesha pamoja na radi. Masimu za kwenye mjini Kampala mvua ilikuwa na pamoja na radi na vipimo kufika 48.1. Sehemu za kwenye Namulonge ilikuwa la 42.5, sehemu za kwenye Kalengere ilikuwa la 28.1, lakini sehemu za kwenye kaskazini ile Gulu ilikuwa la 21.6. Kuangalia sanamu za satellite ambazo zilipinga bara Afrika, upepo pamoja na maji kutoka mabara Atlantika pamoja na bara India inda kuja kufika mwa sehemu za kwenye nchi yetu pamoja na jangwa kutoka ile kwenye kusini na bara Afrika kusukuma pepo pamoja na mkana mvua katikati mwa sehemu za kwenye nchi yetu, na mingu kuongezekana sana mauli wa nchi yetu na mvua kuonekana kunyesha sana pamoja na mwa sehemu za kwenye nchi yetu mbalimbali. Hebu tuangalie hali la hewa la kesho asubuhi. Itakuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu mwa sehemu za kwenye kaskazini na mashariki. Sehemu zote zingine zitakuwa mvua kuonekana kunyesha, na sehemu za katikati mwa nchi yetu mjini Kampala na maeneo yote ya kwenye kuzunguka itakuwa la mvua kunyesha pamoja na radi. Kuangalia muda wa alasiri, mvua itaongezekana sana kunyesha mwa sehemu zote za kwenye nchi yetu, lakini katikati mjini Kampala na maeneo yote ya kwenye kuzunguka itakuwa la mvua kunyesha pamoja na radi. Hebu tuangalie hali la joto. Itakuwa 28 mwa sehemu za kwenye Karamoja ile kaskazini na mashariki. Sehemu za kwenye kaskazini na magharibi kusogea kufika mwa sehemu za kwenye mashariki itakuwa 27, mjini Kampala na maeneo yote ya kwenye Masaka itakuwa la 24. Kufikia kwenye sehemu za kwenye visiwa vya Kabale itakuwa la chini na kufika 22. Hebu tuangalie miji kadhaa duniani. Itakuwa la mvua kunyesha shasha mwa sehemu za kwenye mjini Tokyo na joto kuwa la 22. Sehemu za kwenye mjini Mombasa pamoja na mjini New York itakuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu, pamoja na ile Dubai na joto kupanda juu kufika la 39. Sehemu za kwenye mjini London mawingu utakuwa mengi sana mwauli wa sehemu hizo na joto kufika la 16. Mimi nasema asante, tuonane kesho muda huyu mwenyewe hapa kwenye television la UBC.
Mmetoka kumtizama Bwana Makumbi Obadi akikuletea taarifa kuhusu utabiri wa hali ya hewa, na hivi sasa na kurejesha tena kwenye muktasari wa habari. Mheshimiwa Janet Museveni ahimiza elimu ya ICT kwa wasichana. Mvua ya barafu yaharibu mazao wilayani Kagadi.
Na mazungumzo kati ya maafisa wa Taliban na Marekani yafanyika Doha. Sina la ziada, mtazamaji wa UBC TV. Asante sana kwa kutizama taarifa hii, na kinachokuijia ni taarifa katika lugha ya Kiganda.